Na mpiga picha wetu hapa studioni Lois anasema Kenya hakuna kupumzika. Tusalie na taarifa nyingine ambayo imeendelea kuibua gumzo, na ni kwamba umri wa kutumia vileo humu nchini umepandishwa kutoka umri wa miaka 18 hadi 21. Haya ni kwa mujibu wa mapendekezo ya sheria ya NACADA yanayopendekeza pia marufuku ya matangazo ya pombe katika mitandao ya kijamii na haswa kwa watumizi wa mitandao walio chini ya umri wa miaka 21. NACADA inasema kwamba sasa mapendekezo haya yatafanyiwa ukaguzi na raia kabla ya kuidhinishwa. Victor Ngaroi anatuarifu zaidi.
Katika hatua iliyotajwa kuwa mageuzi makubwa katika vita dhidi ya uraibu wa pombe na mihadarati, Mamlaka ya Kitaifa ya Kupambana na Matumizi ya Pombe na Dawa za Kulevya NACADA, kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama wa Ndani, imezindua sera ya kitaifa ya udhibiti wa pombe na dawa za kulevya. Kulingana na NACADA, lengo la sera hiyo ni kupunguza uwepo na upatikanaji wa rahisi wa pombe na dawa za kulevya. Katika pendekezo hilo, umri halali wa kunywa pombe umepandishwa kutoka miaka 18 hadi 21. Marufuku kwa matangazo ya pombe kwenye runinga saa za kilele, yani prime time. Maandishi na picha za onyo kubandikwa kwenye chupa za pombe. Marufuku ya uuzaji wa pombe kwenye mitandao ya kijamii. Kudhibiti idadi ya maeneo ya uuzaji kulingana na idadi ya watu au msongamano wa watu na zinginezo. NACADA pia imewasilisha maeneo yaliyopigwa marufuku kwa uuzaji na unywaji wa pombe. Maeneo haya yakiwa ni pamoja na maduka ya jumla, mahoteli, vituo vya magari ya abiria, madaraja yanayovuka kwa miguu, afisi za serikali na taasisi zake, maeneo ya ujenzi, makanisa, misikiti na maeneo mengine ya ibada, maeneo ya shule na mabweni ya wanafunzi, vibanda na kando kando mwa barabara na masoko.
Mbili, tatu.
Pia NACADA imepiga marufuku uagizaji wa pombe nyumbani, ukipenda home deliveries. Kulingana na NACADA, sera hiyo imeundwa baada ya utafiti wa kina na kwa ushirikiano na vikundi vya kijamii, wataalamu na Wakenya kwa jumla, kwa lengo la kuwaokoa vijana na familia kutokana na madhara ya pombe na kutojiendeleza kimaisha.
The policy is a culmination of extensive consultation, rigorous research, and dedicated collaboration among countless stakeholders. It embodies the voices of our communities, the insights of our experts, and the commitment of our government.
Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu, aliunga mkono sera hii akisema kuwa matumizi ya pombe na dawa za kulevya ndiyo sababu kuu ya ukosefu wa usalama. Murkomen pia ameonya kuwa maafisa wa usalama wanaoshirikiana na walaguzi wa dawa za kulevya watachukuliwa hatua kali, ila watakaowajibika watatuzwa. Kamati ya kitaifa inatarajiwa kuundwa hivi karibuni kujadili utekelezaji, ila NACADA imethibitisha kuwa sera hii ni mapendekezo tu ya mwelekeo wanaotazamia. Victor Ngaruiya, NTV.